Tujaribu kupeana mifano kadha wa kadha inayoweza kutufundisha mambo mbalimbali. Kwa mfano, kwa upande wa ulimwengu wa cryptocurrency, yani sarafu za kimitandao, kwa wale ma crypto mentors, ma crypto traders na ma crypto holders, nadhani kwa siku kadhaa nyuma, ama kama sio siku basi tuzungumzie miezi kadhaa nyuma, kuna coin moja ijulikanayo kama MemeFi ama iitwayo MemeFi. Ni miongoni mwa moja ya coin iliyofundisha uvumilivu kwenye soko la crypto, na hii ilitoka na fedha za watu nyingi sana, nikiwa na maanisha kwamba ilipoteza ama ilichukua fedha za watu sana, iliwapa hasara kubwa sana, akiwemo rafiki yangu wa karibu. Ilishuka sana thamani mpaka mtu aliyeweka mtaji wa dola 100 aliishia kujikuta ana dola 10 tu. Lakini moto wake sasa hivi sio wa kitoto, inaweza kutumika kama trap kwa wawekezaji wapya. Sasa hii ni MemeFi coin iliyochimbwa Telegram kwa miezi kadhaa tu. Swali ni kwamba vipi unaichukuliaje Pi? Shikilia coin yako. Kwa wale walionunua na wapa ushauri wa bure, wala hata usipaniki wala usifikirie kuiuza. Na kama una fedha basi nunua kila pindi tu ishukapo. Tukitazamia mwenendo wa sasa wa Pi, unaweza ukaingia katika exchange wallet yako, ama unaweza pia kuingia katika application yako ya CoinMarketCap, ambapo hapo utaona bei ya sarafu zote ulimwenguni. Jaribu kuitazamia Pi, angalia bei ya Pi kwa sasa inavyozidi kupanda juu. Sawa sawa, inaweza ikashuka tena ama ikapanda zaidi ama kushuka na kupanda, lakini lengo letu kuu ni nini? Ama lengo lake kuu ni nini? Lengo lake kuu ni kuweza kufikia ile bei halisi ama bei ya GCV ambayo ndiyo bei elekezi ya Pi. Kama tunavyoelewa ya kwamba Pi coin ni utility coin. Utility ni nini? Utility ni uwezo wa bidhaa kukidhi mahitaji ya mtumiaji. Mwendelezo wangu wa kuwasisitiza kuhusu kuchimba Pi bado uko pale pale, maana Pi itatushangaza mno kwa baadaye. Kwa majina naitwa Mwanapai mdogo zaidi ya yule mdogo. Lengo ni sisi kuelimishana katika hiki ambacho wote hatukifahamu, maana Pi ni fumbo la kinamna yake. Tunachokifanya kwa sasa sio mengine bali ni makisio ya yajayo. Chimba Pi, shikilia Pi, tunza Pi, usilubuniwe kuuza Pi. Asante.